So ladies and gentlemen, kuna story fulani hivi ya nini Alliance Girls nimeisikia, acha tuiongelee kiasi. Hii ni podcast ya mtu mmoja. So pale Alliance Girls kuna a certain teacher na pia ni religious something something, ako na cheo hiyo sekta ya religious, anaitwa Peter jina fulani hapo. So this man imesemekana amekuwa aki assault hao wanafunzi wa Alliance Girls na amekuwa kwa hiyo shule for a very long time, but huyu msee hajaishtakiwa, na inasemekana amekuwa kwa hiyo shule for, amekuwa akifanya hizo shit for 10 to 15 years, juu kuna ma alumni wenye wamehojiwa na wanasema it's true, ni ukweli amekuwa akifanya hizo mashit. Unaona, so nini ya shule management ni kaa iko side yake, but kitu mi naweza sema about hii story ni ati hizi vitu zina exist, those kind of people wako na ni all schools, si girls school ama boys school peke yake, ni zote across. Unaona, juu nakumbuka mi pia nikiwa high school kulikuwa hivi na mode fulani mwenye alikuwa anapenda kuita a specific class, alikuwa class teacher wa hiyo class na alikuwa anawafunza biology. Ni boys school, kumbuka huyo mwalimu pia ni boy, unaona. So alikuwaga anawaita usiku enda wafunze biology, hii time ya preps, waenda kwa lab wanafunzwa biology nini nini nini. So si tulijuaga tu huyu mode ni mzee mzee, so tuli understand tu maybe ni ile ma extra lessons anawafunza nini nini. After tumetoka hiyo shule, the year later tunaona kwa news huyo mwalimu ameshtakiwa juu of sodomy. Alikuwa ana sodomize wanafunzi. So tuka reach out kwa wale wasee walikuwa class yake, unaona. Watu sasa ndo wanaanza kubonga, wanasema yeye alikuwa anapenda kushikashika people in a certain manner. Yaani wasee wanabonga after hata wametoka hiyo shule. The same thing imehappen Alliance Girls. 24 students wenye walishamaliza Alliance Girls, walisha graduate, ndo wamehojiwa na wakasema hiyo story ni hivyo, ni ukweli. So kwa mzazi yote mwenye mtoto wake ako boarding nini nini, inafaa ukuwege na talks, unaona, na mtoto wako. Apart from talks, kuna vitu zingine kama relationship between a parent and a child ni muhimu. Juu kuna zile relationship zingine between a parent and a child zenye iko kama ni, nimesahau that exact word, hiyo kitu ilikuwa kwa business studies, like tuseme venye boss anaweza ongea na employee na venye employee wanaweza ongea na employee mwenzake, unaona hiyo design. So haifai relationship between a parent and a child, huyo child akifika akikuwa teenager ikuwe kama boss na employee, unaona, inamaanisha atakuficha vitu mingi. So hiyo relationship inafaa ikuwe kama employee na employee mwenzake ama boss na boss mwenzake, unaona. Ndo sasa mtu anaweza funguka kubonga vitu zingine, but wasee wengi huwa wanakanyagia hizi mastori na ziko, nataka kubet ziko across all boarding schools, hata zenye si boarding. Zenye si boarding si zote, but kama shule ni boarding hizo vitu zina happen zote. Mi nimekuwa boarding kuanzia class 4 hadi form 4. Hata university nimeona kuna mwalimu fulani, na sijui mbona hao walimu wanakuwaga na nini character fulani hivi. Like number one, wanakuwaga na authority. So they will instill fear in you. Number two, wanakuwaga funny. Somehow funny. Unajua mtu akikuwa na authority, akisema joke yake, hiyo joke itabidi tu mmecheka, unaona? Juu msipocheka anaweza geuka. So wanakuwaga funny. Alafu number three, wanakuwaga religious. So hizo aspect zina brainwash mtu. So huyu wa university huyu siwezi mtaja. Nikimtaja hata anaweza ninyonga juu ako tu Mombasa. Sasa huyu alikuwaga bado tu ni boy, ni mwanaume tu around 50 55 huko. So yeye like alikuwa anatumia majokes, then ana arouse girls publicly kwa class. Unaona? Like ananini kama jokes alafu anawashikashika. But in university people are quiet, unaona, juu mtu mwenyewe si ako na consent yake. Yeye mwenyewe akiona amekuwa harassed, yeye mwenyewe ndiye anafaa kureport. So in universities hizo ziko but haziwezi enda mahali. Unaona? But sasa tukirudi hapo in high school, na si ati zinaanzia high school, zinaanzia primary, as low as primary. So kuna kuwaga tu na watu, sijui ni fetish, sijui ni spirit zitakuwa zimewaingia, sijui ni nini, but wanakuwaga hivyo. Na in most cases wanakuwaga associated sana na religion. Unapataga wako na cheo fulani hapo hivyo, maybe kwa CU, wako na cheo fulani hapo kwa YCS. Unaona? Na ni vitu zinaendelea hadi kama wewe ni mzazi na uko na mtoto wako high school ama primary boarding, jaribu tu kae na yeye chini na umuulize vitu zingine. Usimuulize direct. Ukimuuliza direct, hata mimi nikiweza ulizwa swali direct, siwezi snitch. Unaona, juu jibu direct inakaa kusnitch. Toa tu story around the corner tu, yani tolea mbali, unaona? Jifanya hata uko na personal story. Oh, maybe mimi when I was in school kuna mwalimu alikuwaga anapenda kufanya fanya vitu fulani. Oh, angeniita kwa ofisi. Oh, unaona? So tolea tu story hiyo angle. Hivyo ndio yeye pia anaweza nini, anaweza bonga. Unajua kwa psychology ukidai mtu aseme story yake, we mpe story yako. Ukimpea story yako yeye mwenyewe atasema hata mimi bla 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 bla. Unaona? But ukimuuliza tu hivi ni kama unahojiwa na polisi ati he, kulienda aje nini nini, mtu hata akibonga hatabonga ile enough. No, so hiyo story ime catch the attention of very many people. Na mi narudia kuambia si Alliance Girls peke yake, ni shule zote zenye unazijua. Na watu tena kuna venye, yani kuna venye tu hii kitu tu yani ni kama ni system. Kuna venye tu pia authority inakuwaga imeshikilia hawa wasee. Unapataga tu ako na cheo fulani mzito. Unapataga tu ameshika akili ya principal. Yani ni principal tu kivyake. Unaona? Na wengine hata wana record. Unaona? Then sasa huyu alikuwa anadanganya wanafunzi na vitu kama hizi ma bite bite. Unaona? Tunajua hizo kuna mafood zingine zenye kupata shule ni ngori sana mti yangu. So mtu akidanganywa na hiyo ana accept. Then pia in that case high school, kuna watu wenye wanaona mwalimu kama father figure ama mother figure. So kukua lured, kujua intentions za huyu mwalimu ni ngumu sana. Unaona, juu utakuwa umekaa, utakuwa yani umemwekaga ile level ya Father figure, mother figure. Hata akikuguza unaona ni ile design ya like ufikiri the other side, like nakuwa harassed ama nakuwa nini nini. So kwa wazazi, juu wase wenye wanaweza defend wanafunzi siku zote, wase wenye wanaweza defend wanafunzi ni wazazi peke yao. Hakuna watu wengine wanaweza defend wanafunzi. Unaona, all through hakuna watu wengine wanaweza defend wanafunzi, ni wazazi. Kama wewe ni mzazi na huwezi defend mwanafunzi wako, basi hakuna mtu mwingine atamdefend unless maybe ako na guardian ama an elder sibling. Unaona, juu walimu, let's take for example principal. Principal atataka kudefend huyu mwalimu, unaona, kwa sababu huyu mwalimu akipatikana kwa shida, principal atakuwa kwa shida. Like watauliza principal, "Where were you all this time?" Kumaanisha ufanye kazi yako, so you are risk, atakuwa na risk job yake akidefend huyu mwanafunzi, but akidefend huyu mwalimu atakuwa na protect job yake. So hapo mwanafunzi amebaki na hakuna mtu wa kumprotect, so mtu wa kumprotect ni mzazi. So ni jukumu ya mzazi, hata kama msee ako boarding nini, ni jukumu ya mzazi kujua rada ya mtoto wangu. Mi nakumbuka nikiwa hapo boarding hapo class 4, between class 4 na class 8, like mzazi alikuwa anakuja shule regularly, unaona, regularly, juu kuna vitu zingine zenye kwa wanafunzi sana sana wadogo, tuseme upeleke mtoto boarding kama hiyo age mi nilienda nayo boarding, hiyo class 4, 5, 6, 7, 8, unaona, hiyo age ni kitu ikikufanyikia alafu period fulani ishe, hautaisema, unaona, itaisha tu hivyo yani. Like let's say mtu aniharass anipige, unaona, then 2 weeks ziishe, nitakuwa nimeachana na hiyo story. Yani kuna vitu mingi zitakuwa zimefanyika design, nitakuwa nimeachana na hiyo story, unapata. But tuseme mtu aniharass anipige, then next week mzazi akuja anitembelee, unaona, so hapo nitakuwa na opportunity ya kuambia mzazi, "By the way, last week kuna jamaa aliniharass na ni hivi hivi ni hivi, wafuatilie hiyo nini nini ifanyike justice." But the moment mtu anakuwa harassed, mzazi one month imepita hujai kuja kuona mtoto wako kwa shule, huyo mtoi atasahau, na hadi ikifika the right time hatakuambia, hiyo story itaisha hivyo. So that's what's happening na hizi cases za walimu kusodomize wanafunzi, walimu ku sexually harass wanafunzi. Na si walimu peke yake, hii ni kitu inafaa muunderstand. Hadi wale staff tu, yani mtu yote tu ako kwa premises za shule can do that thing. Hadi sometimes ni sasa wanafunzi, unaona, let's say the senior students harassing the junior students. So ikitaka ikuje to an end, ni lazima mzazi ukipeleka msee boarding, jua huyu mtu anaendeleaje boarding. Juu kwanza boarding ndo vitu mingi sana wasee hujifunza, unaona, kama drugs. Na kuna mahali nilisoma eti wale colonizers wali introduce boarding with a purpose. Unaona, wali introduce boarding so that we go away from the culture. Ukiangalia wasee wengi wenye walienda boarding schools, au na culture hawako together.
Unaona, hao huishi ni kama wako civilized. Like si watu cultural. Hawatambui culture, hawatambui nini. Na wengine walishafunzwa kugrow without the supervision of the parent. So hizo boardings pia ziliundwa with a purpose. Unaona? Na sijui mbona watu hufanya hivyo wanakuwaga protected na wako protected. Ule mwalimu mwenye hiyo kesi ilikuwa kwa chuo yetu, ili happen kama mimi nimetoka. Unaona? So sijui kama alifungwa, but mi bado naweza kuambia tu sidhani. Hao watu kuwa protected. Juu hakuwa pia mwalimu hivi hivi, alikuwa mwalimu amefunza hiyo shule a long time, like niliingia form 1 nikampata hapo. Na tena yeye alikuwa ashakaa hiyo shule very many years. Hiyo inatuleta kwa point ingine, mtu akikaa kwa institution for such a long time, huyo mtu anaanzaga kufanya vitu zingine weird. Na unajua hata the other story ya Alliance ni mtu amekuwa akifanya hivyo 10 to 15 years. Unaona, so imagine all that while. It's such a long, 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 long time. So but there is no justice tukitumia the school structure. Si mnakumbuka ile story ingine yenye ilihappen kwa hii nini, kwa hii shule fulani? Kuna shule fulani yenye Maryhill, I think, walikuwa wameenda St. John's Ambulance pale Pioneer School. Then gari ya Maryhill kuna vile sijui ilikuwa iko na shida na brakes ama nini. So kulingana na penye ilikuwa imepark ni ina slant, unaona? So kuna venye ilirudi na ikakanyaga mwanafunzi wa Maryhill. So gari ya Maryhill iliua mwanafunzi wa Maryhill. So the girl hivyo ndo alinyuria. Then Maryhill inajaribu kuprotect its own, unaona? So watu walikuwa wanasema they want justice for this girl. Maryhill inatoa statements zingine, oh, God's plan, sijui nini, unapata. So hapo kwa schools, kwa maboarding, it's not about your child, it's about the school and the system. So mtu wa kuprotect your child ni nani? Ni wewe parent. Wewe mwenye tu unakaa chini unaamua acha nipeleke mtoto wangu boarding school juu maybe niko busy, maybe nini. Unaona? So kama parent ndo inafaa akuwe sure huko boarding mtoi anaendeleaje. Huyo wa Maryhill sijui alikuwa anaitwa Ruby, kitu kama hiyo. Hivyo ndo alienda, hivyo ndo aliishia. Na unajua it's crazy how a school bus can operate na iko na problem. Na school bus imebeba over 50 students. Over 50 students. Na si shule chwara, ni shule kubwa. Maryhill ni shule kubwa. So iko nao wanafunzi wote na iko na shida ya brakes. So inamaanisha they are risking the life of 50 children. Unaona, hiyo inafaa tu iku open your mind. Na utaona kwa boarding schools, kwa schools, it's not about your child. Juu ukitaka kujua it's not about the student, ni ati students humaliza huenda, but shule bado huwa ina exist.
Unaona, na system bado ina exist. Design hata principal akitoka, principal mwingine bado ataletwa. So it's beyond tu hiyo nini, hiyo teaching, it's something else. Na kwa boarding in most cases wanafunza mtu kusurvive. So unless tu maybe uangukie boarding yenye utapatana na wenzako wenye wako na the right mindset, ndio utatoboa. Juu unapataga boarding iko kama a prison. Unaona? Prison kuna vitu mingi sana zi huendelea. Number one, kuna wasee wako na masimu. Number two, kuna wasee hu access food za nje. Number three, kuna same sex gender. Unaona? Number four, kuna mabeefs na kuna magangs. The same same things ziko pale hivyo boarding. Si hata high school, as low as primary. Unaona? So unapata hizi vitu zote zina train mtu kuwa prisoner. So unapata apart from performance nini nini, unaona, mtu yani tayari ashazoea kuwa prisoner, ashazoea kusneak. Juu boarding umefungiwa, so maybe hiyo food ya boarding haiwabambi, mtu ana sneak, anaenda nje anabuy food za nje, then anakuja anawauzia. Naona nishaifanya hivyo, nishai sneak nikaenda nikanunua, nilikuwa nabuy mandazi na sambusa. Juu zile mandazi za nje mse zilikuwaga 5 bob alafu kubwa. Si boarding tulikuwa tunauziwa vitu zingine ndogo ndogo 5 bob, tulikuwa tunaziita nduanga. So ukisneak na uende ukuje na hii mandazi ya nje ya 5 bob, ndani ya shule unaiuza 10 bob. Tena hiyo mandazi moja hiyo ya 5 bob ya nje iko kama hizi mandazi za ndani ya shule tatu ama nne. So ukiuzia msee 10 bob faster anabuy. Unaona? Then pia tulikuwa tuna sneak, tunaenda tunabuy masambusa. Hiyo sasa mtu yangu ukibuy, ukikuja ndani ya chuo bado moja 10 bob. Unaona? Then bado ilikuwaga survival for the fittest. Hizi vitu kuna watu hadi hawataisema. Sisi kama boarding yetu primary ilifikaga time like ule msee anaamka wa kwanza ndiye atapata breakfast. Juu sisi tulikuwa tunaamka 5, unaona? Hiyo 5 am breakfast iko hiyo 5 am up to 5:30. So we jua tu venye 5 am utakuwa umeamka uende uchukue breakfast. Ukilala uamke 5:30 utakosa food. Hiyo ni masaa watu wanaenda prep. Unaona? So kuna vile sasa wale macooks sijui ni kuchoka, sijui ni nini, but walikuwa wanaamka na wanatoa hizo sufuria za uji. Tulikuwa tunakunywaga uji almost daily. Wanatoa hizo sufuria za uji wanazipanga hapo hivyo. So ule msee mwenye anaamka wa kwanza anaenda anajichota uji self service, anachota uji anaishia. Unaona, ilikuwa hiyo design. So kuna wale wasee wa kulala sana, wasee walikuwa wanakosa uji. Then kuna kitu tulikuwa tunafanya, ilikuwa tunafika period fulani tu wasee wako na njaa, sijui rada ilikuwanga gani. So tulikuwaga na chupa za 2 liters, hizi chupa za 2 liters za soda hizi. So msee akiamka wa kwanza anaishia anajaza hiyo 2 liters uji, mwingine 1 liter, mwingine nini.
Anazijaza uji full, anaenda nazo class. So kama mtu amejaza, kama tuseme watu 100 wamejaza 2 liters full, na share ya watu 100 imekuwaga tu 1 cup 1 cup, but wameamka wakajaza 2 liters each, we utapata? No.